Sikia mbiu, Yesu
Ambao huenda mioyo yenu itakwazika na mfumo ambao nitatumia, mtanisamehe, maana nimeandika mafungu yangu yote kwenye sehemu moja na nitaisomea hapa hapa. Ila ukitaka ujiridhishe kwenye Biblia yako, shika Biblia yako, tutakuwa tunaenda sambamba kwa mafungu yote haya. Nakumbuka wakati fulani, kama sio hapa hapa, wakati nikiwa nadhani ni kwenye makambi kitu kama hicho, au tulikuwa na program fulani hapa maalum. Nakumbuka ilikuwa program maalum hapa wakati ule. Niwakumbushie kidogo vitu ambavyo nilivisemea, alafu ndipo niunganishe na hiki cha leo. Nimesema hivi, kama utakuwa umesahau basi ukumbuke. Katika makosa makubwa ambayo yanafanyika kwenye mashirika mbalimbali ni kuwa na watu wasiojua au wafanyakazi wasiojua lengo la shirika. Nimesemaje? Kuwa na wafanyakazi ambao hawajui lengo la nini? La shirika. Yaani kuwa na mfanyakazi ambaye yeye amekuja pale ili afanye kazi, apate pesa, aondoke. Ukisikia makampuni yanakufa na kampuni yake ikafa, ni kwa sababu waliowaacha hawakujua kwa nini kampuni ilianzishwa. Kuna mtu ananitazama kana kwamba anasema, si ukolezee kidogo hii ya ndoa. Sio kazi yake leo. Wewe elewa, ndoa zinakufa kwa sababu watu wengi hawajui kwa nini wameingia kwenye ndoa. Yaani ukisikia mtu ameingia kwenye ndoa alafu baadaye anatoka, ukimuuliza kwa nini umetoka kwenye hii ndoa, anakwambia kwa sababu mke wangu hazai. Hakujua kwa nini alioa. Yaani lengo la kuoa sio ili mpate watoto. Watoto ni ziada. Haleluya. Haleluya. Ukisikia mtu anatoka kwenye ndoa unamuuliza kwa nini umekimbia, anakuambia yeye kila siku anaumwa tu. Hakujua la ndoa. Ndio sababu watu walio wengi katika maendeleo yao kwa ujumla, hata wewe uliyekaa hapa, kuna vitu vingi sana umeishia katikati, kwa sababu hata ukiulizwa kwa nini ulianzisha mradi huu, huna sababu ya msingi. Na ninasema hili, katika maisha ukihitaji uweze kufanikiwa, kubali kuwa original, usikubali kuwa copy. Yaani ukiwa copy, ukiwa unaiga watu, utaishia kutimiza ndoto za wenzako. Unasema pastor, bado sijakuelewa. Yaani kama wewe uko kwenye ile kundi la watu ambao wakisikia fulani amelima nyanya nao wanalima. Akisikia maharage yanalipa na yeye. Yaani ukianzisha kibanda cha kuuza spare za bajaji na wao wanaanzisha. Yaani ni mtu ambaye hana uwezo wa kubuni cha kwake kichwani, anasubiria wengine wafanye ndipo na yeye afanye. Huyo ni mtu ambaye tunamuita kazi yake ni kukopi na kupesti. Hutakaa uendelee kwenye maisha kwa sababu utabaki kuwa mtu wa kukopi na kupesti. Ndio ukisikia siku hizi wanavaa tai pana na wewe. Yaani hata ukiulizwa hivi hilo ni tai likubwa kwa nini unavaa? Anasema nimeona siku hizi wanavaa. Pale Ubungo wakati fulani palitokea sokomoko fulani, ITV walirekodi. Watu walikuwa wanapigwa na field force. Sijui palitokea tukio gani. Field force wakashuka pale. Wakawa wanakamata watu wanachapa. Kamata sijui walikosea kitu gani. Bwana mmoja muuza maji alikuwa na mkokoteni wake. Alipokuja pale wakati ITV nao wanachukua ile tukio, yule bwana akaja na mkokoteni wake, alipoona ile vurugu ile akaweka mkokoteni wake naye akakimbia. Ile kukimbia akanaswa na kamera za ITV. Akaulizwa pale pale, bwana unakimbia wapi? Asema na mimi naondoka. Kwa nini? Asema kwa sababu watu wanakimbia. Yaani hata hajui kwa nini wanakimbia na yeye anakimbia. Sikia, kama umeingia kwenye kanisa ambalo hujui mission yake, hujui lengo lake, hujui kwa nini lipo duniani, utajikuta hutekelezi majukumu ya kanisa, unatekeleza ya kwako. Habari ya asubuhi. Unasema pastor, unamaanisha nini? Ni hivi, kama ulibatizwa ukaingia kwenye hili kanisa, kazi kubwa ya hili kanisa ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi. Haleluya.
Ndiyo kazi kubwa, watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Na wao wakiwa wanafunzi, na wenyewe wanakwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kazi ya hili kanisa ni mwanafunzi atengeneze mwanafunzi, mwanafunzi atengeneze mwanafunzi, tena wakiishi maisha yanayopelekana na kile wanachokifundisha. Habari ya asubuhi. Kuna tofauti kati ya hekima na busara. Hekima ni ujuzi, busara ni kutendea kazi. Yaani unaweza ukajua lakini usitendee kazi. Kwa lugha nyingine unaweza kuwa na hekima lakini huna busara. Au unasema hiyo sasa imekaa kaje? Hujawahi kuona daktari anavuta sigara? Habari ya asubuhi. Hujawahi kuona daktari anakunywa pombe? Kwani hajui kwamba ni mbaya? Yaani kazi ya hili kanisa jinsi ilivyo ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini wakati huo huo sio kuishia tu kuwa na ujuzi, lakini ni kuishi kulingana na kile ambacho wanakifundisha. Huwezi kusema kwamba sigara ni mbaya alafu unavuta. Hapana. Wewe ni mwanafunzi, nenda tengeneza mwanafunzi. Alafu huyu mwanafunzi wako naye atakuangalia. Ulipomfundisha darasani kwamba sigara ina nikotini, inaleta kansa, inaharibu mapafu, anahitaji na yeye akuone ya kwamba hivi na wewe ukiona packet ya Sportsman King Size ACM unafanyaje? Basi hey. Unajua wananitazama hivi wanasema hivyo ulizijuaje zote hizo? Kuna mpaka nyota. Haleluya. Ndio sababu ndugu zangu mlioko hapa, kama kuna mtu jasiri ambaye naweza nikasema wewe ni jasiri, ni yule ambaye anaweza kumhubiri jirani yake waliye karibu naye pale nyumbani na watu unaishi nao ndani ya nyumba yako. Kama hao unaweza kuwahubiri, yes, wewe ni jasiri. Maana hao ndio wanaokujua, hao ndio wanaelewa. Jirani yako ndiye huyu huyu. Wakati mwingine niwaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, majirani wengine mliopewa, Mungu amewaleta pale makusudi kabisa, na wengine wako pale kuimarisha imani zenu. Unasema wanaimarishaje? Kurushiwa ukoko kwenye nyumba. Imani inaimarishwa. Maana kihali ya kawaida ya mwili unatamani na wewe urudishe. Mtu anakurushia ukoko pale vizuri kabisa, upande wa pili unasema kwani mimi sina mikono? Alafu baadaye unaambia unajua Yesu anakupenda. Sikia hii. Kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna ujanja, lazima ukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Sasa leo nitakujibu maswali yako mengi, maana kuna wanasema sasa mimi siwezi kusimama kuhubiri, sijui na mimi itakuwaje sasa, mambo yatakuwa kuwaje? Hayo yatajibiwa, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Wale wanaomjua bwana mmoja anaitwa Haskell ameandika kitabu kinaitwa The Cross and Its Shadow. Mara ya kwanza alipokuwa ameanza kuandika vitabu vizuri, James White alidhani kwamba huyu kijana anafaa kuwa mchungaji, anafaa kuwa mhubiri wa Injili. Akamwandalia somo kabisa, akamwambia Sabato ijayo utahubiri wewe Haskell. Haskell akasema sawa sawa mzee. Somo likaandaliwa vizuri kabisa, likaandaliwa. James White akafundisha Haskell kwamba ukisimama mimbarani, cha kwanza unaanza namna hii, unawasalimia watu kama vile kwenye mafundisho semina zinavyosema. Wengine kila mmoja na gia yake, mwingine Bwana Yesu asifiwe, mwingine Bwana ni mwema, yaani kila mmoja na kwa akaniambia unaanza na hiyo kwanza, alafu baadaye unaangalia somo lako, kichwa cha somo, unakuja fungu, unaelezea vizuri, unakuja hitimisho. Haya, Haskell anza. Haskell akaanza vizuri kabisa kusema uko sawa sawa, umeiva, Sabato ijayo tunakwenda wote pamoja. Wakafika mimbarani, James White akasimama akawatangazia waumini, leo tunaye kijana yuko hapa na ndiye atakayehubiri. Bwana ameweka ndani yake mzigo wa Injili. Na kuna wale ma MC wa ibada wanajua kupamba kweli kweli. Sasa tunamkaribisha Ndugu Haskell. Haskell aliposimama hivi kuangalia umati wa watu jinsi walivyojaa wengi namna hiyo, kurudi kwenye karatasi haoni kichwa kiko upande gani. Ikabidi aanze kutafuta fungu lake. Tafuta fungu, haoni, karatasi yote imekuwa nyeupe. Ingekuwa yuko huko Afrika tungesema uchawi, lakini hakuna cha uchawi, ni saikolojia. Ni kwamba amehamaki. Ile alivyohamaki, mfumo wote wa mwili, kwa sababu umeambiwa kuna kitu cha kutisha, unakata mawasiliano katika vitu vyote, unapeleka ubongo na damu kwenye kitu kimoja tu, pambana au kimbie. Hiyo inaitwa hormone, inaitwa cortisol hormone, ikajaa kwenye mwili. Kwa hiyo kila kitu kinafungwa, funga kila kitu, maana wakati huo ni kama vile kuna simba yuko mbele. Simba akiwa mbele unasoma makaratasi, ndio maana macho yanafungwa yasione chochote. Jamaa akaangalia tena watu ambao ndio kama simba wake, akawaona tena, akarudi kwenye karatasi yake tena ahakikishe hivi maandishi hayapo. Haskell anasimulia, anasema wakati huu akakuta conclusion, hitimisho liko kwenye introduction huko juu, maandishi yamechangamana. Baada ya hapo akaangalia nyuma, maana kulikuwa wenzetu makanisa yao wahudumu wanatokea huko. Kuangalia nyuma akakuta mlango wa kwenda kwenye ofisi ya mchungaji uko wazi. Akagundua rafiki yake kwa sasa ni mlango. Moja kwa moja akakimbia akaenda huko akajifunza. James White alikuwa ni mzee mwenye hekima sana. Hata kifo chake ukisoma nukuu za Ellen White alimlilia sana akisema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia, kiongozi mwenye ufahamu. James White akarudi mimbarani akaambia waumini, mnajua kila kitu kina mwanzo wake. Vijana ndipo wanaanza kazi. Hebu tulete mawazo yetu katika ibada. Akaanza kuhubiri. Alipomaliza akarudi ndani, akamkuta Haskell analia, analia kile kilio cha hasira kabisa, anatetemeka. Akambembeleza, akamuuliza Haskell, kwa nini? Anasema, ninaona nimemdhalilisha sana Mungu. James White akamwambia hapana, ni kawaida. Kile kitu kilimtisha Haskell kiasi kwamba hakuweza kuhubiri tena. James White akagundua alikosea. Haskell hakuwa mhubiri wa hadharani, alikuwa mhubiri wa maandishi. Haleluya, haleluya. Tangu wakati huo Haskell akawa ni mwandishi, ndipo akaandika kitabu chake kinaitwa The Cross and Its Shadow. Ameelezea makabila 12 ya Israeli, tabia zao na Ukristo wetu unakuwaje katika tabia hizo. Kila mtu ana cha kwake. Kwa nini ni lazima kuitikia wito wa nitakwenda? Namba 1, kama unaandika, ni amri. Ni amri. Nimesemaje? Ni amri. Ukishaandika hiyo nitazame. Sikia hii. Siku moja Dr. Myles Munroe, ambaye sio muumini wa kanisa ambao linasali siku ya Jumamosi, Dr. Myles Munroe aliulizwa swali. Akamwambia, mbona tumekugundua ya kwamba kila Sabato unapumzika, na wewe tunajua kabisa kwamba unasali siku ya Jumapili. Myles Munroe alijibu, nami ninamnukuu, anasema, inapokuja kwenye amri za Mungu hakuna mjadala. Haleluya, haleluya. Inapokuja kwenye hoja ya amri za Mungu hakuna kitu gani? Mjadala. Siwezi kujadili kitu kama hicho. Siwezi kujadili kitu ambacho Mungu amesema mtafanya hivi. Huwezi kujadili. Yaani Mungu ukishaelewa kwamba yeye ni mfalme, huwezi kujadiliana na mfalme. Akikwambia nenda, na wewe fanya nini? Nenda. Kitabu cha Mathayo sura 28 fungu la 19. Anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi enendeni. Wale wote wenye watoto kule nyumbani, ni mtoto yupi ambaye utavutiwa naye zaidi Ambaye ukimtuma anaenda au ukimtuma ananuna? Naongea na watu au na binadamu? Ni mtoto yupi utavutiwa zaidi? Yule ambaye ukimtuma anaenda au ambaye ananung'unika? Kuna siku nilipata kifinyo cha mwaka nikiwa mdogo, kifinyo cha uhakika. Nilitumwa na mama, alafu nikawa ninaenda huku naongea, alafu ninavyoongea havisikiki. Si mnaelewa hiyo tabia hiyo eh? Havisikiki. Alafu nikajaza mashavu yamejaa hewa, utafikiri kifutu. Ukiuliza sema, unasema nini? Hamna. Nikaenda nikaleta. Nilivyoleta akaniacha tu. Nikaendelea kuongea ambavyo havisikiki. Akaniambia, hebu njoo nikwambie kitu. Nikajua naambiwa kitu kizuri. Nikapakatwa. Ule mpakato ambao miguu yako inabanwa kati, kwa huwezi kufurukuta. Kifinyo. Nikamwambia yaonge. Sisahau kabisa nilivyoambiwa. Haya, sema nikusikie, ongea. Ulikuwa unasemaje? Ah, hakuna. Watoto hamna adabu. Unatumwa alafu unaongea ongea. Kimya. Sasa sikia wewe uliyeko hapa. Wote wenye watoto tunajua tabia za watoto wetu. Kuna mtoto ambaye ukimtuma ni mwepesi. Kuna mtoto mwingine ukimtuma atakuletea kitu vile vile kama ulivyomtuma. Kuna mwingine mpaka umkaririshe. Sukari robo, kibiriti, chumvi, glasi. Mwambie rudia. Akirudia, sukari robo, viberiti, chumvi. Wengine mpaka unafunga kamba hapa, unakumbuka eh? Unaenda kwa mjomba wako, ukifika huko usisahau kuwaambia wakupe na maharage mabichi. Haya, nakufunga kamba hapa. Mtoto wa design hii, ukiwa na mtoto mwingine ambaye ukimtuma anaelewa haraka, yupo utakuwa unamtuma mara kwa mara eh? Haraka ndiye ambaye unamtuma. Na tuongee ukweli, tuache unafiki. Ikitokea umesafiri, yupi unamuwazia kumletea zawadi haraka haraka eh? Msishangae ni kwa nini wanaojitolea kwenye kazi ya Mungu wana nguvu za kiroho zaidi kuliko wengine. Usije ukashangaa. Ni kwa sababu kule mbinguni Mungu akiwa amekaa anasema leo ninashusha ofa ya Roho Mtakatifu maalum. Hata malaika wanasema tumegundua kuna ambaye huwa yeye akitumwa haraka haraka anafanya nini? Lakini kuna mwingine ukimtuma anaongea maneno hayasikiki. Kwani wameniona mimi tu? Kila wakati mbona ikitokea pakiwa na jambo lolote hapa kanisani, pakiwa kuna michango yoyote, lazima mimi waniite chemba. Kwani ni mimi tu? Mungu atusaidie sana. Amri. Ukisikia Mungu amesema kitu, Mungu anasema enendeni, enenda. Mtaona kwenye point inayofuata sisi wote ni askari. Katika kanuni za kijeshi, moja wapo ambao ni kanuni ya msingi kabisa. Kanuni ya msingi ni utiifu kwa komanda. Wanajeshi wote walioko hapa ambao mnanisikiliza mko katika ibada hii ya leo, jeshi lolote, unajua kwamba mkubwa akisema nyuma geuka, humuulizi kuna nini? Mbele tembea, huwezi kumwambia kuna maji. Yaani kitendo cha kumjibu kamanda ni utovu wa nidhamu na ni uasi. Wala sio utovu wa nidhamu tu, ni uasi. Kamanda anakuambia nyuma geuka, unamuuliza kuna usalama huko? Yaani umejitafutia kifo. Kwa sababu kwanza kamanda amepewa mamlaka yote ya kutoa amri. Si hivyo tu, ana ujuzi kuliko wewe. Kuna wakati anaona vitu. Hey. Oh, Mungu atusaidie sana. Mimi nimesoma Suji Sekondari.
Kuna siku tulikuwa tunapiga story chini ya mti kule milimani, alafu nyuma yangu kulikuwa na nyoka anatoka kwenye mwamba, kwenye jiwe. Yule ambaye tunapiga naye story, tuko kadhaa, wakamuona yule nyoka. Aliyeko mbele akamwambia wenzake, tulieni, tulieni, tulieni. Akaniambia, hapo hapo ulipo tulia. Nikatulia. Akaniambia, njoo hapa kwangu. Nikatii, nikaenda pale alipo. Akaniambia, geuka sasa kule ulipokuwa. Nikageuka, nikaona nyoka. Hasa kama una ile tabia kusema, ukiambiwa njoo hapa kwangu, hapa ulipo, njoo hapa kwangu, kwani kuna nini? Hii pia watu wengi hawajui. Naomba hii nao nikuongezee ikae kwenye ubongo wako. Unajua amri 10 za Mungu ukiziangalia kwa kina hazina faida yoyote kwa Mungu. Hii ni ngumu lakini imeze. Niambie Mungu anafaidika na nini kwenye amri 10? Nitazame, niambie katika zile amri 10 ipi ambayo Mungu anafaidika pale? Niambieni. Unaweza ukasema amesema kwamba usiabudu miungu ila usipomwabudu Mungu ana hasara gani? Anapungukiwa na nini? Kuna viumbe wanajua kumwabudu kuliko wewe, wako mbinguni. Kwanza tu akitokea pamoja hapo kanisa lote mnakimbia. Wengine Yohana aliwaona akashindwa hata kuelezea wakoja, akasema nikaona tu wenye uhai wanne. Maana mmoja ana uso wa mwanadamu. Nenda kamuulize Ezekieli. Mwingine ana miguu ya kwato. Hujanielewa. Umewahi kuona kiumbe mwenye kwato katika miguu yake? Kwato. Ukimwona sitakemea ukajua ni jini la Tanga. Sema kwa jina la Yesu, anakuambia ndiye amenituma. Mungu hana hasara yoyote. Zile amri 10 zote nimeziangalia moja baada ya nyingine, nikaja kugundua tunajidai tu hapa, lakini zile amri zote 10 ni kwa faida yetu. Kila amri nenda kaichunguze, ni faida ya kwako. Kama unajidai kwamba eti ukimwabudu Mungu umempa ujiko sana, nenda kamwabudu shetani, utakuja kuniambia. Ataanza kula watoto wako baada ya mwingine. Lakini hakuna siku Mungu amekudai mtoto wako hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Nenda kaangalia amri nyingine nasema waheshimu baba yako na mama yako. Anayefaidika pale ni nani? Ni wewe, maana nasema ili siku zako zipate kuwa nyingi. Nenda kaangalie, iko wazi kabisa kila kitu faida ni. Mwingine anaweza kusema sasa mbona ya Sabato nao sinapumzika tu ili niweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa taarifa yako, Sabato ni kwa faida yako. Kama ulikuwa una habari, ni kwa faida yako mwenyewe. Mungu anahitaji uanze kusahau matatizo yako yote ili ubongo wako refresh, uanze kufanya kazi upya. Siku ya kwanza ya juma una nguvu mpya. Kwa hiyo ukiwa hapa siku ya Sabato umekuja kusali alafu unawaza nyanya, unakosea. Sio eneo lake. Unawaza mchele, nyanya chungu, ada za watoto, ili sio eneo lake. Hapa ubongo unatakiwa urefresh, utulie kila kitu. Amri ya Mungu ukitazama zote, anaposema usizini, Mungu anapata HIV. Aliyeponywa hapo ni nani? Wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Amri zote 10 zote. Kwa hiyo ukisikia Mungu anatoa amri yoyote, tii, kwa sababu ni kwa faida yako. Haleluya. Luka 6 fungu la 46. Anauliza, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamyatendi nisemayo? Wewe kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, sikia sentensi yangu hii, kuwa nani? Alafu na Bwana maana yake ni yule ambaye unasikiliza amri yake. Akisema enenda, na wewe enenda. Kama wewe ni Mkristo na wala hujasema nitakwenda. Tena ingekuwa mamlaka yangu tungesema nitakwenda na ninakwenda. Yaani iwe ni uhalisia katika maisha yako.
Anasema huwezi kuniita Bwana Bwana alafu hutendi ninayokuambia. Yeye anakuambia nenda kawaite watu wote wafanye kuwa wanafunzi. Sasa nitazameni, maana kuna sentensi ngumu inakuja hapa ambayo unaweza ikakuchanganya lakini ukaielewa kesho. Mathayo 28:19. Isikilize hii sentensi. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wasabato. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wasabato. Hawa Bwana anasema imeandikwa kuwa wasabato. Maana wamenyamaza kimya. Mkawafanye mataifa yote kuwa wasabato. Ndicho mnachokifanya huko? Au mnawafanya watu kuwa wasabato? Anayeongea hapa usije ukadhani kwamba alitokea kwingine, ni mzaliwa wa hii dini. Mama yangu alikuwa mwinjilisti wa vitabu. Baba alikuwa mishonari huko Mwanza, fundi mshona viatu. Katika makosa makubwa ambayo tumeendelea kuyafanya ni kuwafanya watu kuwa wasabato. Na ukiwafanya kuwa wasabato, wanapoingia humu wakikutana na vitu ambavyo walidhani ndio usabato, sasa sio, wanaasi. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Kuna mmoja nakupa mfano tu. Kuna mmoja kule Dar es Salaam, wakati nachunga mtaa fulani na uhifadhi jina. Wakati huo nilikuwa napekua natafuta watu waliorudi nyuma katika imani. Tafuta, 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 tafuta. Nikapata ile orodha. Tukaanza kutembelea na wazee wa kanisa. Tukasema tunaanza na waliorudi nyuma ambao hawaji kanisani. Tembea tembea, tukafika kwenye nyumba moja pale Sinza pale. Kufika tukamkuta huyo mama yuko hapo. Ah, jamani karibuni karibuni. Nikamwambia haya mama, tumekuja kusalimia. Kwani nyinyi akina nani? Sasa shemasi tuliyekuwa naye anatambulisha, maana yeye wanafahamiana. Ambia huyu hapa ni mzee wa kanisa na huyu ni mchungaji. Sasa wa kanisa gani? Asema kanisa letu la Wasabato hapo sehemu fulani. Asema aha, sawa sawa. Asema ni ile ambayo liko mahala fulani, akapataje? Akasema na mimi nakazana kwa moyo mweupe kabisa kujieleza. Ndio hilo hilo, na mimi ndo nachunga hapo. Asema ah, sawa. Hilo nilienda na sitarudi tena. Nikamwambia kuliko? Anasema kuna kanisa fulani ambalo ndo nalitafuta. Hilo nalitafuta hilo. Hilo nikilipata nikajua wanasali wapi naenda. Mimi nikashtuka. Nikamwambia haya likoje hilo? Anasema kuna watu walikuja kunihubiri kwa mara ya kwanza. Wakati mkutano mkubwa umefanyika. Wakati wamenihubiri hao watu, nilivutiwa na imani yao. Ehe. Anasema yani ukifika kwenye uwanja wa mkutano wanakukaribisha, tabasamu, unaonyeshwa kiti cha kukaa, hujui kufungua Biblia wanakufungulia, nyimbo huzijui wanakufungulia. Nikawapenda mpaka nikabatizwa kwenye kanisa lao. Nilipofika sasa baada ya mkutano kuisha, nikaenda kwenye hilo kanisa lingine sasa ambalo ndio waliniambia ndio la kwao. Nikagundua sio lile, ni makanisa mawili tofauti. Kuna la uwanjani na hili. Mimi nataka lile la uwanjani. Nikamwambia haya ulivyoenda hili ambalo lenyewe sio la uwanjani ulikuta nini? Asema kila mtu yuko busy na shughuli zake. Tumetoka kanisani hakuna anayemuuliza mwenzake habari ya kwako, umetokea wapi? Anasema na lile la kwanza mpaka chakula cha mchana nilikaribishwa. Anasema watu hao wako busy. Kila mtu yuko busy, mkimaliza ibada kila mmoja anaenda kivyake. Anasema nikasema au ni leo tu huenda wana jambo. Nikaja siku nyingine. Anasema siku nyingine nilijikuta wameondoka wote, maana walitangaza kuna kipindi cha mchana saa 9. Nikaona nikienda kule kwangu ni mbali, ngoja nikaekae hapa angalau, nikabaki peke yangu. Anasema lakini isitoshe kuna mmoja alikuwa amekuja na chakula na familia yake, wakawa wanakula hapo kwenye gari. Nataka lile kanisa. Sasa ngoja niwaambie, tuwaonyeshe watu Yesu Kristo, wamfuate Yesu. Siku wakikumbana na makwazo ya watu Hawatakimbia kwa sababu hawakufuata mtu. Na hata hao wanaobatizwa, mara kadhaa nikipata fursa ya kuongea na huwa nawaambia, msije mkawa na matarajio yaliyopitiliza humu ndani. Kwa sababu humu ndani kuna kila aina. Unapoenda kuvua, unavua mpaka vyura. Unavua kila kitu. Kila kitu. Huli kambale, lakini utakuta na kambale imo humu. Kila kitu utakuta humu. Tuwaonyeshe watu Yesu, kwa sababu humu ndani pia kuna wasanii. Na nyinyi ni mashahidi kabisa. Nyie si mnajua kabisa kuna mtu alikuja kukusaundisha kabisa, akakuongelesha maneno mazuri na Bible akasoma, akakukopa. Lakini tangu umpe, jamani, mtusamee, tunaondoka baadaye jioni. Achana na watu ambao wanakopa kwa kutumia Biblia. Mtu wa Mungu, tuombe kwanza. Ongea tu kilichokuleta ni nini? Hatuombe kwanza, Bwana aingilie kati jambo hili. Yaani mpaka unajiandaa jambo gani hili? Unasikia, hey Baba, tunapoongea maneno haya uwe katikati yetu. Sasa ngojeni niwafundishe saikolojia ya ukopaji faster ikusaidie. Ukikuta mtu anatumia maneno mengi kutetea hoja, ni mwongo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Psychology inasema muongo akiongea uongo anajua kwamba anaongea uongo, kwa hiyo nafsi inamsuta. Kwenye akili anahisi kana kwamba na wewe unamuona. Kwa hiyo anajitetea sana. Bwana, kuna dili limetokea. Jamaa wamekuja, wametoka Dar. Wanahitaji mbao. Yaani hilo likitokeza, umaskini basi. Yote hiyo ni hamasa. Angalia mtu anayekuja anajiamini, anaongea straight vizuri kabisa. Na mtu akiongea mtazame machoni. Straight, mkweli utamjua. Wana saikolojia wanasema eyes never lie. Najua unasema kuna wataalamu kabisa wa kukausha macho wapo. Waangalie machoni. Hawezi kuongea zaidi ya dakika 5 hivi. Kuna saa atachanganya mafaili tu. Na ukitaka mkamate, mrudishie story ya kwanza. Ulisema mbao ngapi? Mungu atusaidie sana. Kama tutawaita watu wamfuate Yesu, hawatakwazwa na mtu yeyote humu ndani. Wakiona kuna mtu anafanya vituko vyake hapa, najua acha afanye vituko vyake, lakini najua mimi nimemfuata Yesu Kristo. Kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Namba 2, Injili au nitakwenda au kupeleka habari njema ni moja ya silaha za kiroho. Ni kati ya silaha za kiroho. Kwa usije ukadhani ya kwamba wewe unapoambiwa nenda kahubiri injili unatumwa tu kienyeji. Injili inamwangusha adui, haitaki. Nendeni mkachunguze waimbaji mlioko hapa. Nimekuwa nikiwatolea mifano sana ninyi waimbaji. Siku zote mkienda kwenye mikutano ya injili, kwenye effort, ndipo mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Naongea na watu na binadamu. Na mnajikuta ugomvi kwenye kwaya unakuwa mkubwa mpaka kesi inaenda kwa mhubiri. Bwana vipi leo mbona naiona kwaya haijakaa sawa sawa? Kimeumana. Ehe, kwa nini? Na kesi zikiletwa ni kesi ambazo hata hazina maana. Hata nyinyi wanakwaya mkikaa mkasema hivi hii ndio inasababisha mpaka fulani anachukuliwa hatua. Ehe, kosa ilikuwa ni nini? Ndoo ya maji. Amechukua ndoo yangu, au nyingine chaja. Niliweka chaja yangu akaja akachukua. Ehe, kwa hiyo simu yangu ilikuwa haijajaa. Sasa ukaamuaje? Na mimi nikaenda nikatoa ya kwake. Ehe, ulivyotoa ngoma draw. Yaani mtakaa kwa amani kwenye kanisa, hakuna ugomvi wowote. Lakini siku mkisema tunaanza mikutano ya nini? Ya injili.
Na hata msishangae wakati mwingine katika mikutano ya injili ambayo mnafanya, mnakusanya fedha na kuna watu wanakula pesa ya injili. Jamani, si wapo? Msije mkadhani kwamba eti ni jambo la bahati mbaya. Ni mojawapo ya mkakati wa shetani ili watokee walaji, ili watu wakisikia kuna ambao wamekula, awamu nyingine wakiambiwa wachangie wasichangie. Na mimi leo nakupa tahadhari, usiache kuchangia mkutano wa injili kwa sababu kuna watu wanaokula hela. Mungu atashughulika na walaji. Kazi yako ni kutii amri ya nitakwenda. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Fungu la 15 anasema na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Haleluya. Kila saa uwe tayari. Kazi yako ni kupeleka injili ya amani. Kama huwezi kudadavua mafungu sana, kuwa kama mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Yeye alishindwa kueleza mengi, akasema twende nikakuonyeshe yeye aliyeandikwa kwenye kitabu. Basi na wewe kama huwezi, mwambie, mpeleke tu kwa mchungaji wako, mwambie mwenzako, twende nikakuonyeshe mchungaji anayejibu maswali yote ya Biblia. Mpeleke tu. Wakati mwingine mpelekee kitabu, wakati mwingine mpelekee video clip moja tu nzuri, mwambie sikiliza hii. Akisikiliza sema imenibariki, mwambie twende ukasikilize zaidi. Haleluya, haleluya. Injili ni silaha, inaangusha ngome za adui. Ndio maana adui hataki. Kuna maeneo mnakwenda, mkifika hapo kuhubiri injili mnaangusha ngome. Ndio maana mkipanga mikakati ya injili, shetani anainuka, anawagonganisha wenyewe kwa wenyewe, anavuruga watu, anachanganya watu, mpaka atokee mtu mwenye akili mmoja aseme hapa tumeshambuliwa kiroho, tuache kugombana, tupeleke habari njema ya Yesu Kristo. Kesho kutwa tu Kizota Net event inaanza. Si mnaifahamu hiyo eh? Inaanza. Kuna watu hapa mkifikiria kuanzisha vituo vipya, sikia atakavyokuambia. Ninadhani tuwe na vituo vichache ili tuweze kuvimanage. Anachomeka na Kiingereza kidogo. Tukiwa na vituo muhimu kama vitatu, tukaelekeza nguvu na wanaongea kwa point. Atafikiri yuko bungeni, Mheshimiwa Spika. Tuwe na vituo vichache. Unajua kuwa na vituo vingi ni kuwa na maeneo mengi ambayo utekelezaji utakuwa mdogo. Mkimpinga anatafuta neno la Kiingereza kubwa ili wote mchanganyikiwe. Anasema lazima tuwe na strategic plan. Anajua huyu. Mnashangaa tu mnaunga mkono, tumeunga mkono hoja, tumeunga mkono hoja. Vibaki vitatu vitatu vitatu. Sikilizeni waambieni. Unaweza ukatengeneza vituo vingi na kituo kingine kikaishi siku tatu. Nimesema siku ngapi? Lakini ukashangaa siku tatu kimefanya kazi kilichotumwa kufanya. Hizo simu zenu za mkononi ni vituo. Tarehe 6, wengine tunaitangazia kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 mpaka tarehe 26 mwezi wa 6. Hakikisha simu yako ina bando. Haleluya. Hakikisha simu ina nini? Ina bando. Na yule coordinator wangu wa uinjilisti hapa, yuko wapi yule bwana? Yule bwana simame, yule coordinator. Yuko wapi ndugu yangu? Hayupo. Huyu hapa huyu. Tumeongea na yeye huyu. Tuna projector ambazo utazipata bei nzuri, inaonyesha mchana. Tunakusanya, tunaagiza wengi kwa pamoja. Projekta hii ina uwezo mpaka wa kutumia internet hata kama huna kingamuzi. Inafanya kazi kama simu ya mkononi. Wewe tu kuna namna ya kufungua, tutawaelekeza. Unaingia humo kwenye projekta yako na internet yako unaunga, unaangalia mahubiri hata kama huna kingamuzi. Sema amina. Yaani kwenye injili mpaka uforce. Ila ukisema ikifika tarehe 2 tutagawa buku 10 10 kwa kila atakayewahi, unasikia amina. Uinjilisti. Haleluya. Injili ni silaha ya kumwangusha adui.
Namba 4. Namba 4. Ukitikia wito wa nitakwenda, unafanya Yesu aje haraka. Haleluya. Nyie mnaosoma vizuri historia ya kanisa hili, mara kadhaa walijaribu wakasema atakuja mwaka wa 1843. Wakaona haijakaa sawa. Wakapeleka 1844, naye wakasema haijakaa sawa hii. Sasa wakajitokeza wengi. Mwisho ndugu zetu mashahidi wa Yehova wakasema alikuja kiroho. Mwaka 2000 tukaambiwa jamani, sasa ikishafika 2000 anakuja. Pakatokea kirusi kinaitwa Y2K cha mtandao, akasema kirusi hicho kimetokea jamani, ndipo Yesu anafanya nini? Wengine wakagoma kupeleka watoto shule, wakasema unapeleka wakasome ili nini wakati Yesu anafanya nini? Wengine wakagoma kufanya maendeleo, wakasema unajenga jumba kubwa ili nini wakati anakuja? Wakashtuka. Mwaka umepita, tunagonga 2014, kazi zinaendelea na ajira zinatangazwa, nao hawana vyeti. Nikwambie, kinachomleta Yesu haraka ni Injili. Haleluya. Hii dunia ina raha gani? Una raha gani ya kukaa? Kuna vituko ukivisikia mpaka mwili unasisimka. Mimi zamani nilikuwa na ujasiri wa kuangalia vituko, lakini siku hizi nimegundua ujasiri ule umeisha. Hata nikiingia kwenye Instagram nikiona posti za kutisha hivi, naangalia comment kwanza kabla sijafungua hiyo picha. Nikiona tu mtu ameandika nasema alikufa vibaya huyu. Napita haraka sana. Moja tu nimeposti juzi kwa sababu ilinigusa. Ni ya watu ambao nawafahamu. Nikaiposti jana, ni jana nimeposti nikasema muombe yule mtoto. Mama yake alikuwa kwenye gari pamoja na huyu mtoto. Askari kule Marekani Houston wakapiga risasi kwenye gari. Kuna tukio lisababisha hilo tukio litokee. Ile risasi ikampitia yule mtoto mdogo. Katoto kadogo sana, ni kadogo sana. Yaani ukikaona kako ICU inasikitisha sana. Hii dunia haina raha yoyote. Tunataka Yesu aje tuondoke hapa. Mmesikia juzi hapa Tanzania tu hapa, polisi walikuwa wanafuatilia tukio, kama sio Bukoba sio ni Kagera, sikumbuki vizuri, ambapo bwana mmoja alimchinja mke wake na watoto wake na yeye akajiua kwa sababu wamekubali Ukristo. Ndio. Hii dunia haina raha yoyote ya kukaa hapa. Unafurahia kitu gani? Dunia imefikia kiwango ambapo watu wanaosimamia ukweli na haki ni wabaya. Lakini kama mtu ana uwezo wa kifedha na nguvu kubwa sana, hata kama anasimamia uongo ni mzuri. Naongea na watu na binadamu. Hii dunia ni ngumu kuliko unaofikiria wewe. Ngumu mno. Mungu atusaidie. Kuna vituko vingine ukisimulia mpaka unajiuliza, hivi vinafanyika hapa duniani kweli? Unasikia baba wa miaka 30 amembaka mtoto wa miaka 7. Unaniambia ni tamaa hiyo? Kuna zaidi ya tamaa. Hii dunia haitamanishi tena. Na niwaambieni, msije mkatarajia. Hii niangalie kabisa, ingia akilini mwako. Usije ukadanganywa na kiongozi yeyote ambaye atasema kwambie tunataka mambo yatakuwa ni bora zaidi. Sio kweli. Hakuna cha ubora zaidi. Anayeweza kutengeneza ubora zaidi ni Yesu Kristo peke yake. Maana ukiniambia ni bora zaidi, na mimi nitakuuliza swali. Zamani hizo, wazee wangu ambao mnaweza kunizaa mimi ambao mko hapa, zama hizo mkiwa na umri kama wa kwangu, watu walikuwa wanapishwa, wazee wenye mvi wanapishwa, wanakaa kwenye viti, hata kwenye mabasi. Sasa hivi kijana mmoja aliambiwa kwenye daladala, mpishe mzee akae. Jibu alilotoa ni la mwaka. Anasema kila mtu alitumia ujana wake kwa wakati wake, huu ni wakati wangu na mimi. Ndicho kizazi tulicho nacho sasa hivi. Kizazi ambacho mtu atasema uongo ili apate fedha. Nachunga Dodoma kati pale, akaja mtu na machozi kabisa, nisaidie pastor.
Akasingizia, mimi unajua ni msabato. Hivi unahisi kwamba ukisema kwamba we ni msabato ndipo utahurumiwa sana? Yaani sisi tunasaidia watu wote, haijalishi dhehebu au dini yako. Lakini kwa sababu umekuja na hii gia, na mimi nakuuliza unasali wapi? Anasali huko nani? Huko Kongwa huko. Anajua mbali sipajui. Kwa hiyo una shida gani? Nisaidie tu. Na changamoto akataja. Nikamwambia hamna tabu. Unajua lesoni? Ndio. Ikoje? Sasa pale kanisani kwetu ukiingia unakutana nayo hapa tu unapoingia. Nikamwita mama mmoja pale Dodoma Kati, ni mshiriki, alikuwa yuko kwa nje hivi. Nikamwambia mama njoo, nikamwambia subiri subiri. Nikamwambia mama njoo, mama njoo, akaja. Nikamuuliza mama, unajua lesoni? Akaniambia ndio. Ikoje? Akasema ni kijitabu tunachokisoma. Akasimulia vizuri. Nikamwambia na wewe umeelezaje? Jamani ni mjanja. Pale pale amegeuka. Akasema kwa nini mimi nimekosea pastor? Si umesema unakutana nasi? Unakutana wanakupa ile ukiingia tu pale. Kaambia acha usanii. Tunataka Yesu aje. Haleluya. Haleluya. Una habari siku hizi kwa hii dunia jinsi ilivyo. Mtoto wako wa kiume akiwa amelala, hata kama amelala na wajomba zako. Zamani Afrika tulizoea mnawachanganya wote sehemu moja. Tuko sawa sawa? Lakini siku hizi unaamini tena? Kaangalie takwimu zote za ulawiti. Wanaoongoza kwa ulawiti na ubakaji wa watoto wadogo ni watu ndugu wa karibu. Na kwa sababu jamii yetu ina staili ambayo watoto hawana uhuru wa kuongea, wanabaki na maumivu mpaka wanakuwa watu wazima. Hapa naongea kama mshauri nasaha, nakutana na mtu ana miaka 40 anakuambia pastor, hii tabia hii hata nyumbani hawajui. Ulianzaanzaje mtoto wa Kikristo? Ulianzaanzaje ushoga? Anasema nilianza zamani sana na alinifundisha mjomba. Ilikuwa kuwaje? Sema nilikuwa naogopa hata kumwambia mzazi. Hii ndiyo dunia, unasema tuendelee kukaa hapa. Injili ikihubiriwa, Yesu anakuja, haya yote yanaishi. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 14. Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya ufalme ihubiriwe, na usije ukachanganya mafaili. Amesema kuwa ushuhuda kwa mataifa mangapi? Hakuambii kwamba wote watabatizwa, hamna. Eti tunahubiri tunataka wote wabatizwe, hakuna. Nikuambie hivi, kazi tunayoifanya hapa, ukiona tunahubiri injili kila mahali, tunajitoa mhanga kuhubiri huku, usifikiri kwamba hatuchoki, tunachoka. Usifikiri kwamba hatuna familia, tunazo. Kazi tunayofanya ni hii, ni kupunguza idadi ya watu wanaokwenda motoni, sio kuwaondoa kabisa, tunapunguza tu. Maana wapo ambao wanapenda moto wao. Hata uambie unajua shetani atachomwa, nakwambia niache naye. Mmoja aliniambia, pastor, nikibaki kwenye hii ndoa mbinguni siendi, nikitoka mbinguni siendi. Umesikia hiyo sentence? Ina maana kwamba sababu ya msingi ya kutoka kwenye ndoa ya kibiblia ameona haipo. Ila tena nakwambia nikiendelea kubaki mbinguni sifanye nini? Na ninajua nikitoka pia mbinguni, mtu wa Mungu niache niamue nile raha tu angalau moja. Unamwambia ipi? Nimeamua kuondoka. Nikamwambia ushauri wangu ni huu, baki. Azima nimeshakwambia mbinguni siendi. Kwa hiyo nimeamua moja. Nikamwambia sasa sikiliza, sitahangaika na wewe. Wewe ni mtu mzima. Uchaguzi wako. Songa mbele na maisha. Akasonga mbele. Miaka 5. Mwaka wa 6 anakuja. Mtu wa Mungu, tuombe. Natamani kurudi tena. Wapi? Ongea tu na yule baba sasa. Kwa hiyo raha za huko hapafai. Bora tu nirudi kule kule. Ukirudi kwa lijamaa nakwambia, mimi nilishapiga hatua. Mwisho naambia tufunge na kuomba sasa. Hata malaika wanatazama. Hawa watu wamegoma kula ugali leo kwa lipi?
Marko 13:10 anasema, na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Sharti. Marko ametumia neno sharti. Sikia. Hey. Hata kama usikii, kuna vikao vimefanyika kati ya viongozi wa dini kutengeneza dini moja duniani. Mwisho hauji kwa staili hiyo mpaka injili ihubiriwe. Watakaa vikao lakini hawatamaliza, maana injili haijahubiriwa. Tanzania hii tu hapa kuna watu hawajui chochote. Hapa tu Tanzania hii, sharti injili ihubiriwe. Namba 5, unapohubiri injili inakutakasa, inakusafisha wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sikia nikwambie hii. Sisi mnaotuona tunasimama mbele yenu na kuhubiri, sisi ni binadamu kama nyie. Si mnajua hiyo? Kuna wakati tunapoandaa somo, unaandaa point, unakuta point hii inakuhusu. Unaisoma kabisa, sema hii yangu hii. Huu mzigo wa kwangu. Na Roho Mtakatifu anakuambia sasa, kabla hujaupeleka kwa watu, umeze kwanza. Haleluya. Hata kama ni mchungu, fanya nini? Meza. Kwa unakuta unaumeza, unachukua hatua zako binafsi. Ndipo linatimia andiko la kitabu cha Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Na karama zote ambazo Mungu amekupatia, kama huzifanyii kazi zinakufa. Sasa narudi kwenye ile pointi yangu muhimu sasa napokwenda kumalizia dakika zangu 3-5 ambazo zimesalia. Unasema hivi, mimi siwezi kusimama mimbarani nikahubiri. Je, huu wito nitakwenda na mimi unanihusu kwa namna gani? Maana mimi siwezi kuhubiri. Ni rahisi sana. Warumi 12 fungu la 6, andika hii. Warumi 12 fungu la 6 na la 7, ninasoma. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Haleluya. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Fungu la 8, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Karama ziko sawa? Nauliza, karama ziko sawa? Yaani kuna mtu hawezi kuhubiri lakini ni mkarimu. Kuna ukarimu wa karama na kuna ukarimu wa kawaida. Ukarimu wa karama, huyo mtu ni mkarimu. Hata ninyi hapa ni mashahidi. Kuna watu hapa katika kanisa lenu mnaowajua kabisa, siku ya Sabato lazima aende na mgeni nyumbani kwake, hata kama mfanyeje. Na mmoja mwenye karama hiyo ya ukarimu kama karama, mama yangu aliyenizaa, ni namba nyingine yule mama, namba nyingine. Yaani ana ukarimu ambao mimi mwenyewe simfikii. Na nimegundua na yeye alitoa kwa wazazi wake huko. Kuna ukarimu wa karama. Yaani utakuta kila siku huyu mtu akiona mtu mwenye shida hawezi kuvumilia mpaka amsaidie. Haleluya. Haleluya. Baba yangu mkwe ana hiyo karama, mimi sina ya karama. Baba yangu mkwe, yani dakika chache mko kwenye basi, mtu hamjui, wameongea dakika 2, amemsimulia shida yake, anatoa hela anampa. Mzee sasa anasema hawa watu wana shida. Kama mzee, kuna wengine wasanii. Yaani asione mtu. Mnaweza mkapita mahali hivi akaona watu wamekaa hapo, labda wengine wanakula mahindi, wengine wamekaa. Anawachangamkia dakika hiyo hiyo. Unasema jamani, habari zenu? Wanasalimiana vizuri kabisa. Alo, wewe mbona huli mahindi bwana? Ah mzee, unajua sina hela. Mpe mahindi. Hiyo ni karama. Haleluya. Unajua ule ukarimu wa kawaida utakarimu watu, lakini sio kwa level hiyo. Sasa sikia, amesema mwenye kusimamia kwa bidii. Tuko sawa sawa? Mkimjua mtu mwenye karama ya kusimamia, mkiwa na mikutano, mpeni usimamizi. Yeye kazi yake ni kusimamia mikutano, hata shilingi haipotei.
Na vipindi vitaenda kwa utaratibu, maana atakuja. Halo, wa shule ya Sabato mko tayari? Ah, bado dakika 20. Nauliza mko tayari? Yaani nitaka tu ujue mko tayari. Jua huyo mtu ana karama ya nini? Ya kusimamia. Kuna mwingine kila mkutano wa Injili lazima achangie. Haleluya. Haleluya. Juzi hapa tulikuwa tunachangia Kizota Net Event. Kuna mtu alituma pesa yake mpaka niliogopa. Alinitumia tu message ya kuhakikisha kwamba ile namba ambayo ilitangazwa ya kanisani ndio yenyewe. Namjua kazi anayofanya, niliogopa. Anafanya kibarua cha kuuza maji ya madumu. Amechangia shilingi 8,500 mkokoteni. Lakini kuna mtu yuko hapa, ukitaka atoe mpaka mpige mikwala na mtangaze kiama, msimulie jehanamu ilivyo kubwa, funza huko wanavyokula watu huko, mpaka mtu aseme Alafu mpaka muongezee na fungu lingine tena, mali zenu zitaliwa na nondo. Kila mtu ana karama yake. Haleluya, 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 haleluya. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua ye. Kwa sala, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Tusimame. Baba yetu Mungu mtakatifu, kila mmoja wetu yuko tayari kuitikia nitakwenda. Tutakwenda kuhubiri Injili wenye karama za kuhubiri. Tutakwenda kwa njia ya maombi wale ambao hatutaweza kwenda, lakini tutawaombea wanaokwenda. Tutakwenda kwa njia ya mali zetu tukiwezesha wale wanaokwenda. Tutaanzisha vituo vipya vya kazi na kulipa mishahara ya wainjilisti wanaokwenda kuhubiri huko. Tutalipa nyumba za wainjilisti ambao wako maporini wakihubiri huko, tutawalipia kodi za nyumba tukitii kauli ya nitakwenda. Baba, kuna ambao hata kuongea hawawezi, lakini wana mikungu ya ndizi, nao wataitikia nitakwenda kwa mikungu yao. Ninakusihi Mfalme, kila mmoja kwa karama uliyomuita ukamsaidie kuitikia wito wa nitakwenda. Ninaomba kwa ajili ya wote wanaosikia neno hili, walioko mbali na karibu, kila mmoja aamue kuitikia wito wa kuhubiri Injili kwa mazingira aliyomo. Walio magerezani, walioajiriwa kwenye maofisi, wanaofanya kazi pale wanapofanya na wafanyakazi wenzao, wakaitikie kauli ya nitakwenda. Asante maana umetuletea hili ili tuchangamshe, tuamke usingizini. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.